Maki Yanga inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmetokea leo wananchi kwa idadi kubwa si haba kwenye mechi yenu dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, mechi hii unaitazamia kuwa ya aina gani?
Kwanza na nikupe kwanza ile kauli ambayo ya kwanza uliozungumza, kutokana tumekuja wingi wa watu wengi. Kutokana na mechi ya kwanza ambayo mzunguko wa kwanza kule nyumbani kwao tufanyie sio saini, hatukupenda.
Waliwafanyia kitu gani?
Kwa Dar es Salaam Young Africans, klabu kubwa kama ile kusuru nao nyumbani kwao, ingawa ndio hivyo mcheza kwao utunza, lakini kwetu sisi tuliona si haba, si njema kwetu kusuru nao watu kama wale. Kwa hiyo hii tumejaa ili kuja kuipa motisha timu yetu. Tujazane kwa wingi, na ndio maana tumeona watu tuko wengi zaidi ili tuje kupata matokeo ya magoli mengi na pointi tatu.
Kuelekea katika mchezo huu, ukiachana na alama tatu ambazo wananchi mnazihitaji kuendelea kujikita kileleni, kuna hii vita ambayo imeibuka ni Stephane Aziz Ki dhidi ya Feisal Salum, mfungaji bora, kiatu hicho.
Ni kweli, yani dabi yao ni kubwa kwa sababu kutokana wako kwenye assist yote pamoja na kwenye ufungaji wote wako kwenye pamoja. Kwa hiyo mimi nisemee kwanza nisemee kwamba game ya leo ya Mtibwa na Azam, kwa mimi upande wangu mimi nasema, na sio mimi peke yangu, yani wananchi wote hususani, kwamba tumhitaji Feisal afunge sababu ishakuwa dabi kubwa. Upande wetu sisi nahitaji leo, yani kiwezekana kivyo vyote iwe isiwe, yani Aziz Ki kipenati kivyo vyote kifaulo Aziz Ki afunge ili akae kwenye haweni vizuri, ili kutokana mtoto na asije kwenye hamasa ya kumfuata watu, kwa sababu ukija kuangalia kipindi kile ambapo kipindi cha nani Fiston Mayele na nani una mchezaji wa nani
Saido,
na Saido, kuna Saido na ule George Mpole, na hizi zilikuwa hivyo hivyo nani, yani zilikuwa hivyo, yani kamati zao zilikuwa tofauti.
George Mpole.
Kwa hiyo mimi niseme dabi kweli ya Feisal na Aziz Ki ni dabi kubwa, kwa sababu dabi kwanza kinachokuja kuinua zaidi, yani niseme kwa upande wa Feisal kinachombeba mimi niseme ni ndio hivyo, waamuzi wetu ni wapo kwenye fulani, lakini mimi nikija kuangalia kwamba hakuna ambaye magoli ambayo unaona kabisa hana magoli ya utabu wala nini, yani magoli mepesi kwamba afu timu zana, yani ni magoli mepesi ambayo magoli haumizi kichwa, haumizi nini. Angalia magoli ya Aziz Ki, magoli ya Aziz Ki ni magoli magumu ambayo anatafutwa kwa nguvu, kwa damu. Hawa ndugu zetu ndio kao kama kina Saido wanatengewa, wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo mimi niseme ni kweli dabi yao inakuwa ni kubwa, dabi yao inaongeza changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba naomba kwa siku ya leo mchezaji wangu Aziz Ki atupie japo hata mbili, hata akitupia hata moja, kwamba mvuke kidogo, afu yule mtoto Feisal sitaki leo atumbukize hata ingia hata wavuni, hata la penalty sitaki leo nilisikie. Hiyo ndio kilio changu mimi kwa upande wangu mimi mechi ya leo.
Tukirejea sasa hapa wananchi katika uwanja huu wa Chamazi, ni muda mrefu sasa ile dozi ambayo mlikuwa mkiitoa kwa baadhi ya timu goli 5-5, mnara kama umeshuka kwa kasi, mafundi hawapo kazini au shida nini?
Hapana, shida iko wapi? Kwamba sasa hivi tunapoenda kwenye mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili una mambo mengi. Sababu angalia mzunguko wa kwanza Simba tulimfunga goli 5-0. Mechi ya pili Simba tumemfunga goli 2-1. Kwa hiyo mzunguko wa pili vilabu vingi sana vinakamia. Umeona kwamba kuna mwingine anataka kushuka daraja, kuna mwingine anataka nafasi ya 4, kuna mwingine anataka nafasi ya 3, kuna mwingine ya 5. Kwa hiyo kadiri mzunguko upobadilika kipindi cha pili, kwa hiyo kila timu inahitaji kuweka matokeo yao ya machache. Na ndio maana ukija kuangalia hata mechi zilikuwa ngumu. Angalia mechi ya JKT tulilazimishwa, uwanja ulikuwa mbovu, tukalazimishwa kupelekwa tena. Yani ile ni mbinu za kisaikolojia ili kutupoteza Yanga. Mechi zingine tukutana ni magoli machache. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mzunguko wa pili sio hapa tu Tanzania, yani kidunia kiujumla. Vilabu vingi vinataka vishuke daraja, kwa lazima viwe na haweni fulani ili kujiweka kwenye mazingira mazuri.
Bwana Joseph Guede, mchezaji ambaye ameingia kwa muda mfupi, ameonekana akiendelea kufanya vizuri. Kwako unamzungumziaje Joseph Guede?
Mimi nasema ni striker ambaye ni mzuri kwa sababu Guede jinsi alivyokuja na sikuzaminia kwamba kipindi kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Huu ni striker ambaye ni mzuri, striker ambaye ana utulivu mzuri, angalau magoli yake jinsi anavyofunga. Kwa hiyo mimi ananifurahisha sana. Yaani Guede ni mchezaji ambaye siwezi kumfananisha katika ligi yetu ya Tanzania. Hakuna mchezaji kama yule ambaye anafunga magoli ambayo wewe mwenyewe uyazanii kwamba magoli ambayo anafunga Joseph Guede.
Ukisema Amaki, ukisema hakuna mchezaji kama yule Tanzania, ukiwa na maana gani? Kwamba Guede tunaweza tukamlinganisha na Clatous Chota Chama?
Na Socrates Thomas Chota Chama sio nani, sio striker.
Kwa upande wa Masweka umemaanisha?
Yaani upande wa mastriker, yani kwamba hakuna kama Guede. Hakuna striker inayotoka Tanzania kama Guede, ni striker mzuri. Ukisema Chama sio striker. Umeelewa? Kwa hiyo tukichukulia katika upande wa Guede, katika striker hakuna striker yoyote ambaye anaweza kumfikia Guede. Na hapa ndo nakwambia ndugu mwandishi, Kwamba Guede amekuja kipindi hichi cha nani cha dirisha dogo. Kadri siku zinavyokwenda anazidi kubadilika. Angalia mechi kibana tuokoa. Huwezi kudhaminia katika tukiaja kuangalia katika mashindano ya kimataifa tupocheza na Belouizdad, umeona kabisa yeye ndo alitengea maji mazuri Yanga. Mechi nyingi ambazo Guede ambayo wewe uamini ndio Guede ambayo anaenda kuweka na mechi ya juzi tuliocheza kule Mashujaa. Tumemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu jinsi alivyofanya, na mwenyewe ulikuwa unaona kabisa kwamba yuko nani kasato kasabu, anainuka anakaa anainuka anakaa ili goli lake lisipotee. Kwa hiyo ni striker ambaye mwenye akili nyingi, mwenye akili mzuri. Na Tanzania hii kama tunapata mastriker male hata 5 10 kunakuwa na ushindani mkubwa sana.
Kwa Maki Yanga kwake ni mchezo upi wa Young Africans ambao uko mbele yake? Anaamini endapo timu kama itafanikiwa kuibuka na ushindi basi Maki anajihesabia tayari ni machampioni.
Mimi niseme kwanza mechi ya leo nikifikisha idadi ya pointi 68 tayari tena nishakuwa kidedea. Mechi ya mwisho nikaenda kumalizana na Mtibwa, sina tena la kupoteza. Na acha hawa dundane wenyewe kwa wenyewe wapigane ngumi tu. Kesho sijajua nani atakayemdunda mwenzake, nani atakaye vizuri.
Kwa hiyo unavyoona Maki sasa,
Mimi naona nani adundwe tu, Kolo adundwe. Yaani apigwe nyundo za uhakika.
au hofi kwamba Azam kwa sababu iko nafasi ya pili ana
Mimi nataka Azam ashike nafasi ya pili. Yaani mimi kama mimi inawezekana. Yaani kama kuna pointi ambazo za kutafutiana pale, mimi niko lazima nitafutie pointi hata Azam. Apewe tu kilazima.
umpunguzie?
Yaani punguzia ni mistaki, yaani mimi swala nani sitaki hata kulisikia kabisa. Ule bwana ashike nafasi ya pili. Mimi nataka ashike nafasi ya tatu ili mwakani asiende kucheza mashindano ya kimataifa. Tulimwambia mwaka huu tulimbeba, akasema hatujambeba. Sasa tunataka tuone safari ijayo ataenda vipi. Tunataka yani akae kabisa nafasi ya tatu. Na sasa hivi hakuna mashindano ya nani shirikisho. Ashafutika sasa hivi. Umeelewa? Sasa hivi FL na mashindano ya klabu bingwa kondo tuangalie. Kwa mimi nachotaka mimi apoteze, yani apotee kabisa, asionekane dunia hii. Aondoke kabisa kwenye mashindano, asionekane kabisa. Na namuombea mabaya ashike nafasi ya tatu. Na Azam hawezi kubali kushika nafasi ya tatu kwa sababu mwenyewe anapataka nafasi ya pili kuna umuhimu. Umeelewa? Msimu naye ataangalia wachezaji kwa komia wapi, kaendelee sehemu gani, wapi angalie. Kwa mimi nachomuombea mechi ya kesho Simba apoteze tena akung'utwe hata goli 3.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.